Alright, hujambo pote pale ulipo na karibu kwenye Pitapita za Kwangu. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Kama ni mara yako ya kwanza kujiunga pamoja nasi, hakikisha kwamba number one, umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe, kiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, naweke comment yako hapa chini, itakuwa vema zaidi. Kwa hivyo hakikisha kwamba umesubscribe na Mungu akutende wema. Naam, katika maeneo yepi? Nilifika maeneo kadha wa kadha, niruhusu nianzie katika eneo la Mumias kule Kakamega. Watu wa Kakamega. Naam, kule Mumias, jombi mmoja afokea wazee waliotaka amrithi mjane wa kaka yake. Naam, kikao cha wazee kiligeuka moto pale Polo mmoja alipokataa ombi lao kurithi mjane wa kakake. Siku chache tu baada ya mazishi, wazee walimteua kama mrithi wa mjane ili kulinda boma la familia, lakini alisimama ghafla na kupinga vikali pendekezo hilo akisema hana haja wala ndoto ya kudoea wajane. Yani, nashindwa hata mtu akitaka, hata kama ingekuwa basi ni sawa kurithi, analazimishiwa kurithi mjane, eti tunza jamii ya ndugu yako. Anasema tunza familia ya ndugu yako. Really? Okay. Lakini siku hizi zilipitwa na wakati. Kwa hivyo haya ndio hapo. Huyu mama kama mume wake ameaga dunia, ana haki ya kuolewa kwingine kula atakako, na huyu ndugu pia hamna haja ya kulazimisha mtu bana. Kwa hivyo kama hataki, hakuna haja aende kwa ndoa ya mtu alafu afanye hiyo ndoa kuwa kama hell. Hapana, si vema. Naam. Kitoka kule basi, ukitafakari juu ya hayo, nikavuka moja kwa moja hadi eneo la Malindi mjini. Malindi mjini kuna kipusa moja afichua ndoa ilitibuka baada ya kutekwa na mahaba haramu ya Kalameni kazini. Yaani mwanadada mmoja wa hapa amefunguka kuhusu jinsi alivyopoteza dira ya ndoa yake baada ya kuangukia penzi la mgeni waliokutana katika shughuli za kikazi. Wewe umeenda kufanya kazi ama umeenda kutafuta mapenzi kule? Sasa alipoenda kule kazini akapatana na kajamaa kakampoteza. Alipopotea sasa akasahau ako kwa ndoa. Hivyo hivyo ndiye aliharibu ndoa. Yaani akapeleka mapenzi yote huko, akaacha mzee huku akikula hewa. Surely, surely. Wale unapata nao huko, nao pia wamejipanga kivyao. Utatupwa ndio utajua. Kuna mmoja nilikujuza juzi mwenye aliacha mume wake, baada ya kumwacha pia mpango wa kando akamwacha. Akaona hapa siwezi. Please, the best wife, the best husband ni yule wa kwanza. Naam. Kisonga mbele, of course naongea kuhusu mke wako ama mume wako wa kwanza, si wale wapenzi sijui first love wewe. Haya, hiyo mchezo ukiwa shuleni soma kwanza. Nikitoka pale basi nikavuka mpaka eneo la Kaviani kule Machakos. Kaviani Machakos, kidosho mmoja azuia mumewe kuuza shamba la familia amlipie mahari. Hey. Naam, kisura mmoja wa hapa alimsuta vikali mumewe alipomfichulia nia yake ya kuuza shamba lao lote ili amlipie mahari. Duru za mtaa zaarifu kuwa demu huyo alikuwa akiishi na jamaa huyo kwenye ndoa ya njoo tuishi na akawaudhi mno wazazi wake walioanza kumshinikiza mumewe awalipe mahari kuihalilisha hiyo ndoa. Kwa hivyo amekuja ile come we stay, unaona ile come we stay. Kwa hivyo amefika mahali wazazi wa msichana wanamsumbua. So mzee akafika mahali akasema nataka niuze shamba nimalizane na wazazi wako. Mama akaangalia akasema no, no. Hata akiwa wewe, huyo mzee anauza kwa uzuri ama ni kwa sababu amekasirika? Haya. Kwa hivyo utamkubalia ama ufurahia kwamba finally mahari inaenda kwenu ama? Haya. Kitafakari juu ya hayo, nikavuka mpaka eneo la Matuu mjini. Matuu mjini kuna mmoja aadhibiwa na mkewe kupoteza simu levini. Haya, ilikuwaje? Polo mmoja kutoka hapa alichapwa na mke wake kwa kupoteza simu yake akiwa mlevi. Duru zinasema kwamba demu huyo alimpatia mumewe simu yake kuipeleka kwa fundi ikatengenezwe, na jamaa alirejea nyumbani usiku akiwa mlevi chakari na kumwambia mkewe kwamba alipoteza simu yake. Yani umepewa simu upeleke kwa fundi tengenezwe. Are you sure kwamba amepoteza ama ameenda akauza akakunywa pombe? What do you think? Ama na overthink? Mama alizusha, alimwonyesha, alijua ajui. Kwa hivyo sijui. Unafikiria kwamba alipoteza juu amelewa ama aliuza akaitumia kulewa? Walevi nao. Please, achana ulevi. Haitakusaidia. Nikimalizia basi eneo la Mtopanga kule Mombasa. Mtopanga kwa Mombasa kuna mmoja ajuta kusaliti mumewe kwa sababu ya mapeni.
Naam, dem mmoja mtaani hapa amesimulia wenzake kwa uchungu jinsi alivyomsaliti mume wake wa ndoa baada ya kuingizwa boksi na buda aliyemwambia aliyemwagia pesa, maneno matamu, maisha ya anasa na kadhalika. Alikiri kwamba alijihisi kupendwa na kuthaminiwa, lakini haikuchukua muda mrefu kabla ya kugundua kuwa alicheza vibaya. Mume wake alipogundua alimtema. Mko na mtu anakuonyesha mambo ya raha na pesa na kadhalika, alafu unapofika mahali unatemwa unasikia vibaya. Sasa mbona unasikia vibaya? Sio mwenyewe ndio ulienda kujitafutia kule, sio akasikia vibaya, ametemwa. Sasa haya, semi kitu. Na katika pita pita za kwangu, mi hapa ni VMM. Hakikisha kwamba number 1 umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe, kiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, na weke comment yako hapa chini, na Mungu amkutende wema. Hakikisha kwamba umesubscribe, right? God bless you. Bye bye. Shalom. Subscribe, eh?